Sema amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Amen. Basi tunaweza tukaendelea na itakuwa ni ya baraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi nataka tu nitangaze kwa watazamaji wetu, niseme kwamba Mungu wetu awabariki na Mungu wetu awatende wema kwa jina la Yesu. Wale wote ambao wanatufuatilia kwa TV, Bwana awabariki na awatende wema. Na wale ambao wanatupata kwa mitandao, basi Bwana awabariki. Unaweza ukatusaidia kushare hiyo live message na Mungu atakubariki. Share kwa groups, alika marafiki na Mungu atakubariki. Huenda unasema mchungaji, nataka nikupigie tuombe pamoja, ama unielekeze nikuje kanisani. Kumbuka hapa kanisani tuko na ibada za nguvu, ibada za baraka, ibada za kibali. Tuesday ndio siku ambayo ninakomboa watu hapa, tunaombea magonjwa sugu na Mungu anatenda wema. Sunday tuko na ibada ya nguvu. Unasema ungependa kutembea moja katika ibada hizo, basi ni vyema kama unatoka mbali, ingia mapema, jipatie kiti na Mungu wetu atakubariki kwa jina la Yesu. Basi ukiangalia kwa TV yako hapo chini utapata namba zangu, nipigie, tutaongea, nitakuelekeza na Mungu atakubariki. Wale wa kutupatia support, Mungu awabariki sana. Hapo chini kuna paybill zinapita hapo, unaweza ukatumia na Mungu wetu atakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema na fadhili zako za milele. Ninapoleta neno lako kwa wapendwa hawa, natangaza wabarikiwe, natangaza wainuliwe, natangaza waende viwango vingine vya juu katika jina la Yesu Kristo. Asante mwenye enzi, maana unatawala. Kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na hata kuamini. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nataka nilete topic inasema jinsi ya kushinda majaribu part 2. Bwana asifiwe sana. On Sunday nilifundisha part 1 na leo nataka nifundishe part 2. Bwana asifiwe sana. Niangalie vizuri. Haleluya. Jinsi ya kushinda majaribu. Na leo nataka nikufundishe na nikuambie utatokea katika maisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wangapi wanasema Bwana nipe neema kushinda majaribu?
Amen. Amen.
Wacha tuangalie kitabu cha Matthew chapter number 26 verse number 41. Oh hallelujah. Mpaka 46 in the name of Jesus Christ. Jinsi ya kushinda majaribu. Na nilikuwa nafundisha juzi nikaambia watu namna hii kwamba wakati majaribu yanakuja, kama haujayajua, Bwana asifiwe sana, yanaweza yakakufanyia mambo kadhaa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana majaribu sio chakula utakula, hapana. Majaribu ni kitu ambacho kinaweza lete uchungu katika maisha yako. Majaribu ni kitu ambacho kinaweza kikafanya either, haleluya, marafiki wote wakuache.
Amen.
Kwa hivyo wakati majaribu yanakuja kwako, kama haujajua kwamba ni majaribu, na uombe vile utakavyotoka kwa majaribu, haleluya, yanaweza yakakutoa kanisani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Namba 2, yanaweza fanya uone kama unachukiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Namba 3, yanaweza fanya uone kana kwamba Mungu amekusahau. Lakini leo tutamuomba Bwana wa mabwana atupatie grace na afanye miguu yetu iwe miepesi kama ya kulungu, ili tutoke kwa majaribu mapema.
Amen.
Nasema tutoke mapema.
Amen.
Wangapi nasema nataka kutoka mapema?
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Inasema namna gani? Matthew 26:41.
Inasema, kesheni, muombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni, muombe, musije mkaingia katika majaribu. Sasa angalia, Yesu ndiye anaongea. Anasema number 1, anasema kesheni, muombe, musije mkaingia katika majaribu. Kwa hivyo kii ya kwanza ya kuondoa majaribu katika maisha yako ni wakati wowote utajifundisha kukesha na kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio nakuta katika maisha shetani anakujanga kuondoa vitu ambavyo ni vya muhimu katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Wakati ambapo corona iliingia, ilikuja ikaondoa mikesha. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anasema mbele yako kuna majaribu.
Haleluya. Kuna mashimo shetani amepanga na akachimba kinyume na maisha yako. Kuna watu wako hapo tu kando wamejipanga vile watakuweka chini, lakini Bwana anasema unaweza ondokea, unaweza ondokea, unaweza shinda majaribu, lakini kwa njia moja peke yake, utakapokesha na kuomba. Leo Bwana inue katika huduma hii watu wa kukesha na kuomba katika jina la Yesu Kristo, kwamba unaweza ukatenga hata siku kwako nyumbani, useme leo sitalala, nitakesha kuomba ili kwamba Bwana apate kunisaidia.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes. Amen. Amen.
So upokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Napokea.
Kesheni, Bwana asifiwe sana, na muombe, msije mkafanya nini?
Amen.
Msije mkaingia. Hiyo ni kusema ziko majaribu yapo na yanaweza yakakupata. Haleluya.
Amen.
Lakini unaweza yapinga kwa kukesha na kuomba. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wavivu sana kwa maombi, wavivu wa maombi. Kuna watu wavivu kwa mikesha. Wakati kesha inatangazwa ya watu kuomba, Bwana asifiwe sana, ni wavivu kabisa.
Amen.
Roho ya usingizi imewatawala. That's why majaribu yanakuja yanakupata, majaribu yanakuja yanakutingiza, because umekosa time ya kuomba. Na leo nainua watu walio na misuli ya kiroho ambaye wataomba katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Naona majaribu yakiondoka kwa nyumba yako katika jina la Bwana wa mabwana.
Amen. Amen.
Inua mkono, sema ndio.
Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ndio ushinde majaribu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Roho ya kushindwa kuomba. Ukiwahi sikia mtu anasema si nashindwa kuomba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Majaribu yako, elewa kwamba shetani ni kinyume na mafanikio. Shetani ni kinyume na next level. Shetani hupigana na watu wanaoenda mbali. Na ungia katika maandiko, kama kuna watu idle ambao shetani amepigana na wao, anapigana na watu walio na destiny kubwa kama kina Joseph ambaye jamaa kona ndoto za kutisha. Haleluya.
Amen.
Majaribu yakaanzia kwao nyumbani, wakati ametengwa na ndugu zake na wakapanga vile watamuua. Wapendwa, majaribu yanaweza yakatokea kila mahali. Unaweza ukatengwa na ndugu zako, unaweza ukatengwa na sista zako kwa sababu ya nyota. Haleluya. Na kwa sababu ya hatima ulio nayo.
Amen.
Lakini Bwana akupatie misuli ya kiroho.
Amen.
Patie Yesu makofi yaliyoinuliwa sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. Musa akazaliwa na Farao akajua. Haleluya.
Amen.
Na akatoa amri akasema watoto wote wavulana wauawe. Shetani hana haja na watu wa ido. Shetani hana haja na watu ambao hawana hatima. Shetani hana haja na watu ambao hawaoni mbali. Atakuondokea, hana time na wewe. Lakini wakati uko na vision kwa ajili ya familia, kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya kanisa, haleluya, shetani anaanza kukumulika.
Amen.
Anaweza akakukosanisha na mzee. Haleluya.
Amen.
Ndio kwamba maombi kosekane katika familia. Haleluya.
Amen.
Anaweza akaleta pressure kwa maisha yako. Watoto wanaanza kukunywa na kuvuta bangi, maana ni majaribu. Lakini aishivyo Bwana wa mabwana.
Yes.
Naona maombi ambayo tutakwenda kuomba ni maombi mazito ambaye ana uwezo wa kung'oa na kuharibu mipango za giza.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema ndio Bwana.
Ndio Bwana.
Praise the Lord.
Amen.
Shetani hana haja na watu wa ido. Haleluya. Sema amen. Mungu akashuka akauliza, je, umenionea mtu wangu anaitwa Ayubu anayenipenda kwa moyo? Kama upendi Mungu, shetani anaja nawe. Lakini kama roho yako, kuna watu wanapigwa kwa sababu ya huduma. Kuna watu wanapigwa kwa sababu ya kwenda milimani. Kuna watu wanapigwa kwa sababu ya uimbaji. Kuna watu wanapigwa kwa sababu wanaingia kanisani asubuhi na mapema. Haleluya.
Amen.
Shetani akainua kizazi na wewe. Na shetani hupiga watu kupitia watu wengine. Shetani akitaka kukuweka chini, anatafuta watu wengine ambaye atawatumia kukupiga, wakukwaze.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa Mungu akauliza, umenionea mtu wangu anaitwa Ayubu anayenipenda kwa moyo wake wote? Shetani akamwambia, si kwamba nakupenda, lakini umembariki usiku na mchana, umemlinda. Na shetani akamwambia, nipatie nafasi nikuhakikishie kwa mtu huyu kwamba hakupendi. Haleluya.
Amen.
Shetani akamwambia, muondolee mali zote, muondolee watoto, mali zinaenda, Ayubu anabaki amesimama. Shetani anasema weka tena watoto chini, bado Ayubu amesimama. Sema amen.
Amen.
Shetani akamwambia mgonge na ugonjwa, jamaa ugonjwa ukaachiliwa, lakini bado anatukuza Bwana wa mabwana.
Amen.
Leo nimetangaza kwa jina la Yesu, ndiyo majaribu yapo, lakini hayatakutoa kwa mkono wa Bwana.
Yes. Amen.
Majaribu hayatakutoa kanisani.
Amen.
Nasema kile Bwana alikupangia kitatimia kwa jina la Bwana wa mabwana.
Yes. Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Patia Yesu makofi yaliyoinuliwa.
Amen.
Sema majaribu.
Majaribu.
Yesu anasema hamtapatwa na majaribu ambayo hamtayaweza. Kwa hivyo majaribu yanakuja na kuna njia ya kutoka. Kuna njia ya kutoka. Oh, rapasoka bagadasha. Yesu alipozaliwa, tunaongea habari ya majaribu. Kwa hivyo wakati unapitia majaribu usiulizie mbona fulani hajapitia. Usiulizie, maana kuna levels. Level ambayo angalia, kila level ina vita vyake. Level ya chini na mapepo ya hiyo level. Kila level na majaribu itoshanangi, maana majaribu yanakuja kulingana na level. Huenda majaribu yako ni makubwa kwa sababu kwa level ya pili ama ya tatu, lakini utashinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Amen.
Wakati Yesu alizaliwa, Bible inasema wakaona nyota yake. Haleluya.
Amen.
Na Herode akatumana akasema, mwende mkaangalia amezaliwa wapi. Majaribu. Sema amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Semeni kuna njia ya kutokea.
Kuna njia ya kutokea.
Malaika wa Bwana akamtokelezea Joseph pamoja na mkewe, akawaambia mtoroke mwende katika nchi ya Misri hadi atakapokufa anayewawinda, baadaye mtarudi tena.
Amen.
Leo natangaza kwa jina la Bwana wa mabwana, wanaokuwinda kwa jina la Yesu, Bwana awaweke chini.
Yes. Yes. Amen.
Amen. Hiyo iko chini, tafuta amen ya kilo nyingi.
Amen. Woo.
Inasemaje?
Roho i radhi,
Wakasema tunataka kuomba.
lakini mwili ni dhaifu.
Lakini mwili ni dhaifu. Kuna watu wanapenda maombi, lakini mwili unaitisha chips. Kuna watu wanataka kuomba, lakini roho ya kukula ndio shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna time ya kupumzisha mwili, unaiambia ndio napenda kula, lakini leo wanasema haleluya, roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Na mimi nadhani niseme wewe ni mtawala wa mwili wako.
Amen.
Daudi anasema nimeweka agano na macho yangu kwamba sitatazama mwanamke nimtamani.
Yes. Amen.
Sisi ni watawala.
Amen.
Sisi ni watawala. Pokea utawala.
Amen.
Pokea utawala.
Amen. Napokea.
Pokea utawala katika jina la Yesu Kristo.
Napokea. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna watu wameshindwa kusimama katika huduma kwa sababu ya mwili peke yake. Mwili, mwili, mwili. Sema mwili.
Mwili.
Uga na Gikuyu.
Mwili.
Mwili. Mbaya. Sema mbaya.
Mbaya.
Haleluya.
Amen.
Na kuna watu wamepatia mwili nafasi kubwa katika maisha na huduma zao. Mwili ndio uko juu. Mwili ndio uko juu. Haleluya.
Amen.
Endelea, inasemaje?
42.
Inasemaje?
Akaenda tena mara ya pili,
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisemaje?
akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki
Baba yangu, kama inawezekana kikombe hiki
kiniepuke nisipokunywa,
niepuke kwamba sitakunywa kwa kikombe hicho.
mapenzi yako yatimizwe.
Anasema walakini si kwa mapenzi Yangu, lakini mapenzi yako yapate kutimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni majaribu aliona, anajaribu kuyaondoa.
Amen.
Kuna majaribu mengine hata ukafunga hayaondoki, maana yanakuandaa kwa sababu ya next level.
Amen. Amen.
Yanakuandaa kwa sababu ya next level. Jamaa unapigwa twala, jamaa unaenda viwango vya juu.
Amen. Uh-huh.
Jamaa unapigwa rangao, jamaa unaenda viwango vingine.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya. Jamaa unapigwa area ya kwa Lengete, jamaa unaenda level ingine.
Amen. Yes. Amen.
Wapendwa, kuna majaribu mengine ambaye ni ngazi ya kwenda viwango vya juu.
Yes.
Hata ukaomba yaondoke, hayataondoka, maana ni ngazi.
Amen. Uh-huh. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa ni uzito kupanda. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa hiyo utakwenda level zingine.
Amen.
Akasema kama inawezekana niondolee, lakini si mapenzi yangu, lakini mapenzi yako yafanye nini?
Yes.
Yatimizwe. Na ilifanyika nini? Haikuondolewa. Endelea, inasemaje?
43.
Inasemaje?
Akaja tena akawakuta wamelala.
Akaja tena. Hiyo ni mara ya ngapi? Akaja tena akawapata wamefanya nini? Wamelala. Ya kwanza aliwaambia amkeni muombe msije mkafanya nini? Mkaingia kwa majaribu. Na akaondoka. Alipokuja akapata tena wamefanya nini?
Amen.
Wamelala.
Akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito.
Maana macho yamekuwa mazito. Macho kuwa mazito ni kwamba uko kwa ibada lakini bado unasinzia. Haujaona mtu kwa ibada na analala na mpaka anaota na ako kwa ibada. Sikia, unajua ni kwa nini? Sio kupenda kwetu kulala, hapana, ni kwamba kuna pepo na imeapa hautabarikiwa. Kwa hivyo itakudunga dose ya kulala, itakupatia Piriton. Kuna mama niliombea Patwala, anasema usiku analala na asubuhi akiingia kazini, bwana ameketi tu kwa kiti cha kazi, anasema usingizi unakuja. Anasema anasinzia mpaka anaanguka chini kutoka kwa kiti, mpaka inabidi ataandike gunia hapo alale. Kutoka asubuhi mpaka saa 10 customer wanakuja wakienda, wanakuja wakienda, na hivyo ndivyo alifunga kazi yake. Wapendwa, usingizi si mzuri saa nyingine katika jina la, na uangalie sawa, najua ni nzuri, maana ni nzuri usiku, lakini angalie inakujianga wapi. Inakuja ukiwa kazini, inakuja wakati unahesabu change, inakuja wakati ibada inaendelea. Maana ni silaha fulani shetani ameachilia kwako kwamba usije ukabarikiwa. Lakini leo kwa jina la Yesu, sema shetani, mbinu zako tumezijua, na leo tunakuweka chini by fire and by force.
Shetani, mbinu zako tumezijua, na leo tunakuweka chini by fire and by
Whoosh.
44.
Inasemaje?
Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
Akawaacha tena, akaenda. Akisemaje? Maneno yale yale.
45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa,
Akawaambia, laleni sasa,
mpumzike, tazama
pumzikeni,
saa imekaribia,
maana saa imekaribia,
na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
na mwana wa Adamu atatiwa katika mikono ya watu wenye dhambi.
46. Ondokeni, twende zetuni.
Ondokeni, twende.
Tazama, yule anayenisaliti
Tazama, yule anayenisaliti amekaribia.
amekaribia.
Wajia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikia, alienda kuomba akasemaje? Kama itawezekana, fanya nini? Niondolee kikombe hiki. Wakati alimaliza tu maombi akarudi kwao, akaja akawaambia laleni. Maana kama ulienda kuomba majaribu yaondolewe na yaondoki, maana gani kuomba tena? Sasa tulale. Na akasema masaa yamefika mwana wa Adamu kujaribiwa. Na akasema yule ambaye ako tayari kunipeana, anasema ako karibu. Wengi wenyu mnapeanwa na watu marafiki.
Judas alikuwa katikati hapo tu. Wengine wenu mnasalitiwa na watu wa kwenu. Wengine ni marafiki wa dhati uliowasaidia ndio wanakusaliti, ndio chanzo cha majaribu yako, ndio wanakuanika. Maana wanajua Bible inasema adui wa maisha yako ni ule wa nyumbani kwako. Sema amen.
Amen.
Judas ndiye alimpeana ambaye alikuwa ni mtume katikati ya watume. Ayapigeni hiyo nini itoke nje. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nasema hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Twende kitabu cha Luka, orapasaka. Luka 22:28. In the name of Jesus Christ. Jinsi ya kushinda majaribu. Tutashinda, na tukaambiwa kwamba tutashinda majaribu kupitia maombi.
Amen.
Prayer. Maombi ni silaha. Maombi itakusimamisha. Maombi itakupa jina. Maombi italeta heshima katika familia. Maombi itakuondolea aibu.
Amen.
Maombi itatawanya maadui.
Amen.
Maombi italeta kazi yako.
Amen.
Sema prayer.
Prayer.
Maombi itakupatia misuli ya kiroho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema misuli ya kiroho.
Misuli ya kiroho.
Kuna watu wadhaifu hata ukaongelelewa na watu wa vibanda. Hata ukapigwa na watu wa chini tu unaenda chini. Watu wadhaifu, unatishwa na mtu wa plot na anakula maragwe na miguu za kuku. Hata hajafikia kiwango ya kukula kuku na anakupiga mpaka na kuhamisha kwa plot. My friend, tutaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatutahama, hatutahama.
Amen.
Come on somebody.
Yes.
Oh, rapasolega. Maombi nalete misuli ya kiroho katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kuna watu wadhaifu wanatishwa na madhabahu za kwao. Wakati ulimkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, ni kusema wewe ndio mlinzi wa kwenu. Ukikanyanga mchanga ya kwenu, madhabahu zinatokomea.
Amen.
Wewe ndio msemaji wa hiyo familia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema leo, nimejua siri kwa jina la Yesu Kristo.
Leo nimejua siri kwa jina la Yesu
Kristo.
Sema Bwana nisaidie.
Bwana nisaidie.
Kwa hivyo maombi naweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na uangalie vitu vyote ni vizuri, shetani anapigana nazo. Angalia maisha, hata uangalie wale wasichana warembo ndio hawaolewi. Hawaolewi. Chochote kizuri ndio kina vita. Hamjaona hiyo?
Tumeona.
Angalia wale vijana wamesoma, wamesomea Marekani, ndio wanalala kwa mitaro, wamekunywa, wamelala kwa, wanatakiwa na shetani, pamoja na kuwa na certificate za masomo, lakini ana msaada kwao nyumbani. Amevuta bangi, miraa, pilipili na bangi mpaka macho imetoka nje, wanatumikishwa. Why? Shetani anapigana na kitu ambacho ni kizuri. Naongea na watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ujaona mwanaume ameacha mke wa nguvu? Hallelujah.
Amen.
Kuna wamama hawana time ya makeup. Wao wanashughulika vile watatengeneza bomu. Anaangalia, unakuta mama kwa fence akitengeneza ni kwake anaunda, lakini mzee anaingia anamwambia sijui nilikuona wapi, na anafukuza, anaenda kulete mama hata kuvua nguo, kucha zinatoshana hivi kama visu. Oh, ritapola dada sela. Mungu atusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Leo tutaamuka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema nitajiombea mpaka nitatoka kwa matatizo.
Nitajiombea mpaka nitatoka kwa matatizo.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo ndivyo ilivyo hata kwa wanaume. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mama akiona mwanaume ambaye ana vision ya kutengeneza boma, hataki huyo. Ambaye akipata 5,000 anasema naenda kununua vikingi za kufence, hataki hiyo. Akipata 200,000 anasema nataka kununua ng'ombe ya maziwa, mama hataki hiyo. Anamwambia uza, twende Kitengela tukakule. Uza. Anataka watu wa kumwaga pesa. Shetani ana haja na watu wasio na maono. That's why Bible inasema andika maono kwa herufi kubwa.
Amen.
Angalia wachungaji wengi wanapigwa ni wale wanajitolea kwa bidii. Mbona makanisa ya dini haiongeleleangwi? Na huko ndio usherati umejaa, ndio ulevi umejaa. Ama sio kweli?
Ni ukweli.
Nasema ama sio kweli?
Ni ukweli.
Kwa nini watu wanakimbia kule? Kwa sababu hawakemei, hawaambiwi waache dhambi. Lakini makanisa yanayohubiri injili ya kweli ndio inapigwa. Ati mchungaji amelala na nani? Walikuwa na nani? Na hao wa dini hao wanakunywa pamoja na washirika.
Na finally wataenda kushiriki pamoja. Chochote ambacho ni kizuri kinapigwa, my friend. Kila mtu wa matunda ndio unarushiwa mawe. Lakini kama hauna matunda utarusha ya nini?
Hakuna.
Inasemaje?
Inasema, nanyi ndinyi mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu. 29. Nami nawawekea ninyi ufalme.
Anasema sasa, Yesu ndiye anaongea, anasema nyinyi ndio mliodumu katika majaribu yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi anasema nitavumilia kwa jina la Yesu Kristo?
Amen.
Sasa tunaangalia maajabu ama faida ya kuvumilia katika majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Yesu anapitia majaribu. Kina Petro ndio hao wako pale tu wanalia, wanamfuata, wanamuona akitemewa na hawajamkana. Kuna watu wanatokanga kanisani wakiona tu kitu tu kadot. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hata ukasikia watu pale nje wakiongelelea kanisa yenu na wanasema na ni ukweli nitaenda. Tunaangalia habari ya kuvumilia na kungoja. Yesu anasema nyinyi ndio mliovumilia katika majaribu yangu. Sema amen.
Amen.
Sasa kutoka hapo akaanza kuambia kile kitakuja. Uwezi ukavumilia ubaki vile.
Amen.
Uwezi ukavumilia kuache.
Amen.
Uwezi ukavumilia na kuondokee.
Amen.
Patia Yesu makofi aliyoinuliwa sana.
Amen.
Uwezi ukavumilia na kuache.
Amen.
Nyinyi ndio mliovumilia.
Amen.
Nilipokuwa ninaomba hapa nikakumbuka wapendwa ambao tulianza na wao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pale Mtarakwa tukaanza na wao kanisa, wakavumilia, tukafukuzwa katikati ya wiki na CID. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawakutoroka, hawakusema hii kanisa ya watu kukimbizwa, wakavumilia. Tukaenda kwa hema, hema inaanguka, wakavumilia. Tukatoka pale tukapata kwetu hapa sasa na tukahama, wajasema ni mbali, wakahama pamoja nasi. Neema ya kuvumilia. Wakati wa kuvuna tutavuna pamoja.
Amen.
Bible inasema ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo.
Amen.
Baraka ziko pale mbele.
Amen.
Naona ukitokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona ukisherekea kwa jina la Yesu.
Amen.
Naona ukichangamuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nyinyi ndio mliovumilia pamoja nami katika majaribu.
Kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Rudia hapo tena, nyinyi.
Ninyi ndimo mliodumu pamoja nami katika majaribu yangu.
Katika majaribu yangu.
29.
29.
Nami nawawekea ninyi ufalme.
Sasa angalia faida, anasema nitawawekea ufalme. Shakatabone. Nitawawekea ufalme kwa sababu ya kuvumilia. Ufalme upo. Ufalme upo.
Amen.
Ufalme upo kwa watu wanaovumilia.
Amen.
Ufalme upo kwa watu ambao wamejikorogea ndani ya Bwana.
Amen.
Shida zinakuja lakini uendi kwa mganga.
Amen.
Shida inakuja loliondo hautakanyanga.
Amen.
Vumilia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Napenda mama moja pale mlimani, mtoto akagonjeka mpaka wakukufa, akapelekwa hospitali haponi. Majaribu yapo my friend, na yanaweza kuja kwa njia zote. Mpaka mzee akamwambia twende kwa mganga. Kuna mganga kwetu alikuwa anaitwa Lendogoti, ambaye ndio mganga wa waganga, yani ni mganga mkubwa huyo mtu. Huyo mtu, ai my friend, alikuwa anasimama anasema kutanyesha na kunanyesha, na ni mganga. Kwa Wamaasai hakuna mganga mwingine juu ya huyo. Huyo ndiye alikuwa mganga. Hata watu hawakucheza naye, alikuwa anakuja na mvua, akiingia kwa boma fulani kunanyesha, lakini mnyesho tu ya kipapepo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mzee akamwambia twende kwa mganga fulani. Mama alikuwa ni mama wa imani ambaye amedumu katika maombi, ambaye anajua majaribu ni nini, ambaye anajua Mungu ni nani. Akamwambia mzee, mtoto huyu sijapata kwa mganga, ni Mungu aliyenipatia.
Amen.
Na kama hatamponya wacha akufe. Sijaona kama hiyo. Wapendwa, hiyo ndio imani Yesu alisema sijaona mtu aliye na imani kama huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali matatizo yako ya kutoa kanisani.
Amen.
Usikubali matatizo yako ya kutoa katika maombi.
Amen.
Simama, vumilia. Siku moja ufalme utakuja katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anasema nitavumilia.
Amen.
Wakati ule mama aliongea vile, sema amen.
Amen.
Ugonjwa kwa kijana ukadisapia mara moja.
Kuna maneno mengine yanatoa shetani pangoni. Na ujue shetani atakusukuma uende kwa mganga. Shetani atakusukuma akutoe kanisani, maana anataka kumalize. Lakini mama akasema niko tayari kumzika kama Mungu ameshindwa kumponya. Niko tayari. Yaani mpaka mbingu, naona mbingu yote ikajam maneno. Naona mbingu yote kazi ikasimama. Naona malaika wakasimama, wakakasirika.
Yes. Amen.
Umeiona mtu amekasirika, anabaki. Na sio ile hasira ya kuzunguka tu hivi na uwezi ukafanya kitu. Sio ile hasira ya kusema niguze uone. Ukisikia mtu anasema niguze uone, ni muoga kabisa. Hakuna niguze, wewe piga mtu weka chini. Sio akuguze na akikuua. Sasa malaika wakajam. Haleluya.
Amen.
Na Bwana akatumana. Na kuambia ugonjwa ukadisappear kwa kijana. Shwa. Mpaka saa hii juzi nimeenda kuhubiri mkesha mahali, nikapata huyo kijana ndio mhubiri wa kwanza.
Amen.
Kwa sababu ya mama aliyejitolea na akalinda imani katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Endelee, nasemaje? Tunaelekea kumalizia.
Kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi.
Kama vile baba yangu nitawapatia ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea mimi.
30. Mpate kula na kunywa mezani pangu.
Ora pasoligadadesha. Mpate kula katika mezani pamoja nami. Kuna kitu unapata hapo ama ni amen tu?
Amen.
Unapata kitu hapo?
Amen.
Mpate kula, sio na watu wa kwenu. Hapana. Si na wazee wa area, sio na wazee wa nyumba kumi. Anasema ule pamoja nami, yani ukule pamoja na Yesu.
Amen.
Naongea na watu kwa jina la Yesu.
Amen.
Hiyo ni kusema umeingia kwa level nyingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Anasema nitawapatia ufalme kama vile baba yangu alivyoniwekea.
Amen.
Anasema mpate kula pamoja nami. Naona ukikula pamoja na Kristo.
Amen. Amen.
Hiyo imani iko chini.
Amen.
Naona ukikula pamoja na Kristo.
Amen.
Naona ukikula pamoja na Kristo.
Amen.
Unajua nini kitafanyika baada ya kula pamoja na Kristo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani kwako mambo yanafanyikanga extraordinary. Yaani mambo imepita kawaida.
Amen.
Paulo alikamatwa na nyoka mkono na ikamuuma. Jamaa alikamata ile nyoka na akairusha kwa moto. Haleluya.
Amen.
Naongea na watu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hajatafuta daktari amdunge shindano ya tetanus. Akaondoka kwenda kutafuta kuni na akakuja kuhakisha mpaka wale watu waliokuwa pamoja naye wakashtuka, wakaanza kumpatia time akufe. Wapendwa, ukipata nafasi na kibali mbele za Kristo, nasema kwa jina la Yesu, Bible inasema mtakanyanga nyoka na inge na haitawadhuru, mtapewa sumu na haitawadhuru kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Patia Yesu makofi yaliyoinuliwa sana. Unafanya mambo makubwa. Petro anakuja anaambia kiwete, sina pesa, kile niko nacho ndio nitakupatia. My friend, ukipata kibali kwa Yesu unafanya makubwa. Wacha hii tunatishwa na corona, malaria, kohoa kohoa.
Amen.
Petro anasema kile niko nacho ndio nitakupa. Kwa jina la Yesu amka na utembee. Yaani jamaa kuna uwezo wa kuongea na miguu iliyopinda na inaanza kuwa na uwezo wa kutembea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eli anakuja kwa Hana wakati amelia, anamwambia Mungu akutendee kile unachotaka. Tumbo yake ikafunguka na akapata mtoto.
Amen.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Amen. Napokea.
Pokea hiyo power.
Napokea.
Petro anaangalia, anaona Yesu akitembea juu ya maji. Akamwambia kama ni wewe niambie nikuje. Yaani ukikula pamoja na Yesu hakuna kitu utakiona kuwa ni kigumu.
Amen.
Yesu akamwambia ni mimi, kwa hivyo njoo. Jamaa akakanyanga juu ya maji kwa jina, bila kuogopa na hazani. Pole pole. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu.
Napokea.
Dorcas akafa aliyesaidia watu wengi. Bwana asifiwe sana. Watu wakaenda kumlilia Petro, akamwambia huyu mama asiende. Petro akaenda akamwombea. Dorcas akafufuka. Si upokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na hiyo haiokotangu barabarani, ni upate kibali mbele za Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inasemaje?
Katika ufalme wangu na kuketi katika viti vya enzi.
Wachia hapo. Twende Luka tumalizie hapo 22:31. Shapaladagata.
Sema nitashinda majaribu.
Amen.
Nitashinda majaribu.
Sema nitashinda majaribu. Nasikia hii, hakuna mtu aliyekorogewa kupitia majaribu.
Amen.
Hakuna. Hakuna. Ni kwa muda tu. Kwa muda utokee, kwa muda ubarikiwe, kwa muda Mungu abadilishe historia yako.
Amen. Amen.
Kuna watu hapa Mungu anashughulikia historia yako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kuna watu hapa Mungu anashughulikia historia yako.
Amen.
Wangapi hao wanasema historia yangu inashughulikiwa?
Amen.
Uchomoke na heshima ya nguvu.
Amen.
Joseph anakamatwa na ndugu zake, wakasema watamuuza. Alipomuuza mahali alienda, kumbe historia ilibadilishwa. Akaenda akapata kibali kwa Potifa.
Amen.
Naye majaribu yapo my friend.
Amen.
Majaribu yapo. Na kama unaogopa majaribu, wewe wachana na wokovu. Wacha wokovu, enda duniani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu anataka majitu wa kiroho. Wakati majaribu yanakuja, fesiana nayo. Sio kusema nitaenda kwetu. Hai. Chinekewe. Sio kusema nitaenda kwetu, fesiana na majaribu. Mzee anakuja anasema toka, nataka kuleta mke mwingine. Sio kusema umenirahisishia mambo niende. Fesiana na majaribu. Ingia kwa maombi. Enda ukanushe hayo maneno. Mwambie Bwana ni wangu peke yangu. Katika jina la Yesu. Na usijipiganie. Fesiana na challenges. Na usimwambie ati lete ni mchome na maji. Hapana. Prayer. Pata revelation ya kutafuta Mungu.
Amen.
Fesiana na challenges. Kazi ikikosa usiseme nitaenda Rongai. Hata Rongai kuna watu wanahama wanakuja Twala. Wangapi wamehama Rongai wakakuja Twala?
Wengi.
Ni vile kimeumana. Wengine wakatoka Nairobi wako Rongai vile kimeumana. Na saa hii wanataka kutoka kwenda na kule ndani ndani. Fesiana. Sikia nikwambie, hapa Twala kuna dhahabu yako na unahitaji kupambana.
Amen.
Nasema unahitaji kupambana.
Amen.
Upokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kila Kanaan iko na majitu. Kila Kanaan, kila Kanaan, kila Kanaan ina majitu, ina majitu wa kiroho. Na kila mtu ako na Kanaan yake. Na ndio upate kuingia, pambana na majitu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Inua mkono sema Bwana si unisaidie kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana nisaidie kwa jina la Yesu.
Kila Kanaan iko na nini?
Majitu.
Na majitu. Uliza wa mama wa biashara ile vita wanapitia. Unapigwa, umefungua karibu na jirani. Huyo jirani amekuwa jitu wa maisha yako. Hallelujah.
Amen.
Si tutashinda kwa jina la Yesu Kristo?
Amen.
Tumalizie, inasemaje?
Inasema, akasema, Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi.
Akasemaje? Simoni, Simoni, tazama, Shetani amewataka ninyi. Angalia sasa hapa, ni baada ya Yesu kuwaambia, Bwana asifiwe sana, nitawapatia ufalme, mtakula pamoja nami. Baada ya hapo, kumbe shetani achokangi, anakuja. Ni kusema atakutafuta hata ukiwa na ufalme. Akaja akamwambia Simoni Petro, shetani
Shetani amewataka ninyi,
Shetani amewataka nyinyi
apate kuwapepeta kama vile ngano.
Apate kuwapepeta kama vile ngano.
32. Lakini nimekuombea wewe,
Lakini wewe nimekuombea
ili imani yako isitindike.
Imani yako isije ikatapolagadaboshina. Imani yako isipate kutindika. Nimekuombea. Mungu huchunga na kulinda mtu anayelinda imani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anachunga na kulinda mtu aliye na msimamo.
Amen.
Katika jina la Yesu. Anamwambia shetani ameomba akupepete kama ngano.
Amen.
Lakini anamwambia usiogope, maana nimekuombea. Leo nataka nikutie moyo kwa jina la Yesu ya kwamba Kristo amekuombea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ijapokuwa shetani amekuomba, lakini Kristo amekuombea.
Yes. Amen.
Imani yako isije katindika.
Amen.
Sema ndio.
Ndio.
Malizia.
Shetani amewataka ninyi, sorry.
Endelea tu.
32. Lakini nimekuombea wewe,
Lakini nimekuombea wewe
ili imani yako isitindike.
Ili imani yako isitindike.
Nawe utakapoonoka,
Nawe utakapookoka,
ongoka, waimarishe ndugu zako.
ongoka, Waimarishe ndugu zako.
33.
Wachia hapo, sema amen.
Amen.
Tafsiri nyingine inasema utakapookoka wafanye nini? Waimarishe. Yesu anasema nitakuombea, nitakutenganisha na kila hatari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini siwe kwamba amekusaidia uondoke uende. Baada ya kukuokoa na kukusaidia. That's why pale kwa TV nimetengeneza kitu kinaitwa story yangu. Watu waelezee mahali Mungu aliwatoa ili wasaidie watu wengine. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Anasema nimekuombea ijapokuwa shetani ameomba akupepete kama ngano, lakini usiogope kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuweke worship hapo, nataka tumwabudu Bwana wa mabwana. Tumwambie Bwana tusaidie tushinde majaribu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. In the name of Jesus. Simama kwa miguu yako kila mtu. Rikatoze bagada rikataboshenda. In the mighty name of Jesus Christ. Tunakwenda kumlilia Bwana wa mabwana. Tunakwenda kumwabudu Ebeneza. Tupiganie, fungua tu kinywa chako, enda mbele za Bwana wa mabwana. Mwambie Bwana nitembelee, mwambie Bwana ninakuhitaji, mwambie wewe ndio msaada wa maisha. Hali imekuwa nzito, maadui wananitafuta, wamepanga kunimaliza. Hata wale ambao ni ndugu zangu na wale niliowasaidia wote wamenitenga, wanataka kunimaliza. Bwana nisaidie, nipatie uwezo wa kushinda, nipatie uwezo wa kutokea katika jina la Yesu Kristo. Usikubali nifie jangwani katika jina la Bwana wa mabwana. Baba nisaidie, ulilie Bwana wa mabwana. Kuna watu dakika hii Bwana anakwenda kuwasaidia. Kuna watu wanatoka jangwani, kuna watu wanatoka kwa majaribu. Bwana anawaimarisha katika jina la Yesu. Alimwambia Petro, ijapokuwa shetani ameomba hakupepeta kama ngano, lakini usiogope, Bwana nimekuombea, na utakapookoka waimarisha ndugu zako katika jina la Bwana wa mabwana. Rika pola kashaila rika katabonezo ligadiasha katika jina la Yesu. Kuna watu wanapitia majaribu ya watoto, kuna watu wanapitia majaribu ya familia, kuna watu wanapitia majaribu, kuna watu wanapitia majaribu, kuna watu wanapitia majaribu, kuna watu wanapitia majaribu kataposakadebale. Kuna watu wanapitia majaribu ya kikazi, kuna watu wanapitia majaribu ya kimaisha, lakini leo kuna Bwana aliye na uwezo kukusaidia. Kuna Bwana aliye na uwezo. Kuna watu wamelia sana, lakini leo Bwana wa mabwana anakupangusa machozi. Kuna watu uliwasaidia, lakini wamekutoroka, wamekuondokea. Urapasakatabada sakakapola shaila rikapando sakatabina. Mwambie Bwana tembea, tembea Bwana wa mabwana, tembea Bwana wa mabwana, tembea Bwana wa mabwana. Rikapasakadebala, tembea Jehova Nisekeno. Kuna mama pale kwa kona na kuhitaji, kuna mama pale katikati anakungojea, kuna mzee pale amepitia majaribu, anakuhitaji Bwana. Watembelee, watembelee, watembelee. Usatalala. Naona ukitokea, naona ukitokea, naona ukitoka kwa majaribu. Unatoka kwa majaribu, unatoka kwa majaribu, unatoka, unatoka, unatoka kwa majaribu, unatoka kwa majaribu, unatoka kwa majaribu. Na vijana wote ambao wanaenda shule wakimbia hapa. Unasoma, unaenda shuleni, kimbia hapa nikuombee. Zikapola gadefoshia rakata, unasoma, kimbia hapa. Kuna majaribu mengine ya watoto kusoma lakini hawapiti. Leo kuna grace, kuna grace, kuna grace, kuna grace, kuna grace. Songa mbele. Uzakatabayadaboshepala. Yes, Lord, we give you praise. We give you praise. We give you praise, Jesus.
We give you praise. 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 Inueni mikono juu mbele za Bwana. Inueni mikono mbele za Bwana. Rosaka yadabosha. Naachilia neema ya kupita kwenye masomo katika jina la Yesu Kristo. Fungeni macho. Rika palaboshe palagada. Ninaachilia mafuta hii.
Amen.
Mafuta hii ilete hekima ya kimungu kwenu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Mafuta hii ilete protection.
Yes. Amen.
Mafuta hii ilete protection kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Amen.
Mafuta hii ilete protection.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Protection.
Amen.
Protection.
Amen.
Protection.
Amen.
Protection.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Ulinzi.
Amen.
Ulinzi.
Amen.
Ulinzi.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ulinzi by fire.
Yes. Yes.
Naachilia ulinzi wa Bwana kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Mukapite kwenye masomo.
Amen.
Mukapite kwa kusoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Yes.
Nafasi ya kwanza mukanyakue.
Amen. Yes.
Mukanyakue hiyo nafasi ya kwanza.
Yes. Amen.
Protection.
Yes.
Protection.
Yes.
Ulinzi.
Amen.
Ulinzi.
Amen.
Naachilia.
Kwa jina la Yesu.
Pokeeni ulinzi.
Amen.
Pokeeni ulinzi.
Amen.
Pokeeni ulinzi.
Amen.
Pokeeni ulinzi.
Amen.
Pokeeni ulinzi.
Jina la Yesu.
Pokeeni ulinzi.
Amen.
Ulinzi.
Yes.
Ulinzi.
Yes.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Ora pasagada bashepala. Nashukuru Bwana. Haleluya. Nashukuru Bwana. Haleluya.
Nashukuru Bwana.
Baba.
Haleluya. Tunashukuru Bwana. Haleluya.
Baba, kwa wema wako Bwana.
Haleluya. Tunashukuru Bwana.
Niombee mtu mmoja anapitia kwa majaribu.
Haleluya.
Baba, kwa wema wako Bwana. Kuna majaribu napitia katika maisha na amekusukuma sana.
Tunashukuru
Kimbia hapa, mtu mmoja wawili.
Haleluya.
Baba, tunakupenda sana.
Haleluya. Tunashukuru Bwana.
Baba,
Haleluya.
Baba, kwa wema wako Bwana.
Haleluya. Tunashukuru Bwana. Haleluya.
Baba, unatawala Bwana.
Haleluya.
Majaribu yanakoma.
Unatawala Bwana. Haleluya.
Baba, wewe ni mwaminifu.
Haleluya.
Yanakoma.
Tunashukuru Bwana.
Yanakoma.
Haleluya.
Yanakoma. Kila silaha iliyoinuliwa kinyume na maisha yako, kila silaha iliyoinuliwa vunjike mara moja. Vunja hiyo silaha. Vunja. Vunja haraka. Vunja hiyo silaha. Vunja, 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 vunja. Vunja hiyo silaha. Vunja haraka. Vunja. Vunja kila silaha. Vunja kila silaha. Vunja, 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 vunja. Vunja haraka. Bomoa kila mitego. Bomoa kila mbinu ya adui. Bomoa, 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 bomoa. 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 Touch. Nashika mateka kila roho ya ulevi. Chilia huyu mama. Chilia. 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 Roho ya ulevi. Bomoka mara moja. Bomoka.
Bomoka. Achilia maisha yake. Kila ulevi, kila ulevi, kila ulevi, madhabahu za ulevi, vunjika mara moja, vunjika mara moja.
Yes. Yes. Jina la Yesu.
Mwachilie, mwachilie.
Kwa jina la Yesu.
Fungua maisha, fungua. Toa ulevi, toa ulevi, toa kila ulevi, toa kila ulevi. Bomoa hiyo roho, bomoa, bomoa,
Amen. Kwa jina la Yesu.
bomoa hiyo roho, bomoa, bomoa.
Yes.
Out, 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 out. Achilia, shikia hapa, achilia, achilia. Tengeneza huko wa mama
The mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus.
na huko, sukuma huko, sukuma huko, miguu iangalie huko, huko kwa madhabahu, kichwa na huko.
Mwana wa Mungu aliye hai.
Tulia hapa.
The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Tetemeka ukienda kwa jina la Yesu. The mighty name of Jesus. The mighty Jesus name.
Kila majaribu,
The name of Jesus.
tulia hapo, uende, uende, enda, enda hapo, enda hapo,
Temptation. Yes. Out.
Yes.
enda hapo, enda hapo, enda hapo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
In the name of
Jesus.
Jesus. Enda, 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 enda. Achilia.
Yes.
Enda kuzimu,
Kwa jina la Yesu.
enda kuzimu, enda, enda kuzimu, enda, enda kuzimu.
Kwa jina la Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Ndiana uende.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Achilia, achilia hapo, achilia, achilia.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fungua. Enda, enda, enda haraka.
Yes.
Chukua virago, chukua yote, chukua yote, chukua yote, chukua, chukua virago, enda, ndio hiyo, enda, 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 enda.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes.
Roho ya kifo na mauti, out.
Yes. Out.
Fungua hiyo familia.
Kwa jina la Yesu.
Roho ya devil worshiper, roho ya devil worshiper, enda, enda haraka, chukua virago, enda, ndio hiyo, inaenda kuzimu, enda.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
In the name of
Jesus.
Shukuru Bwana, haleluya.
Tunashukuru Bwana. Haleluya.
Baba, kwa wema wako Bwana,
Haleluya.
shukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana. Haleluya.
Baba, tumekuona sana. Because you are the Lord.
Haleluya.
Shukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana. Haleluya.
Baba, unatawala sana.
Haleluya.
Shukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana.
Baba,
Haleluya.
Baba, wewe ni mwaminifu.
Haleluya. Tunashukuru Bwana. Haleluya.
Hakika tunakupenda sana.
Haleluya.
Shukuru Bwana.
Tunashukuru Bwana.
Baba.
Haleluya.
Amen. Amen. Basi nataka tu niongee na watazamaji niseme kwamba Bwana wetu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Umefuatilia vipindi vyetu, vimekuwa ni vya baraka, na Mungu wetu akubariki sana. Nimefundisha habari ya majaribu na nikasema tunaweza shinda. Nataka tu nikwambie kwamba njia ya kutoka kwa majaribu, one, unahitaji wokovu, unahitaji kumpatia Yesu maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, awe msaada, awe mwokozi wa maisha, na utabarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ora paso katabone hasai. Pengine uko hapo unasema, mchungaji, ningependa tu kuokoka, nimpatie Yesu maisha yangu aweze kunibariki na itakuwa ni ya baraka. Omba pamoja nami, sema: Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu, vuta majina yangu kwa kitabu cha hukumu, andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Ninakupenda. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Futa majina yangu kwa kitabu cha hukumu. Andika majina yangu kwa kitabu cha uzima wa milele.
Kutoka leo sitaki shetani, nataka Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Kutoka leo sitaki shetani, nataka Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nalete mtazamaji mikononi mwako. Nimetangaza baraka, nimetangaza kibali, nimetangaza uponyaji wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea aina zote za magonjwa, magonjwa sugu, magonjwa zote sugu za kutumwa na kujituma, na zikemea ziondoke mara moja.
Amen.
Kila ugonjwa wa sukari, kila ugonjwa wa pressure uanze kuondoka mara moja.
Yes. Yes. Amen.
The name of Jesus Christ. Naongea na kansa iondoke mara moja, iachilie mwili wako, iachilie maisha, iachilie maisha yako.
Amen. Yes. Yes.
Kansa iende kuzimu, iende mara moja katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Ambao wameandikiwa operation, nimecancel hiyo roho, nimecancel na nimekutangazia uponyaji. Pona kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akupeleke viwango vingine. Nimekutangazia maisha mazuri, nimekutangazia kuponywa na kuinuliwa. Pokea kibali, pokea neema mpya in Jesus mighty name. Amen. Basi Bwana wabariki sana watu wa Mungu, na Mungu wetu awatendee wema in Jesus mighty name. Unataka kuja kanisani, piga hizo namba ziko hapo chini na Mungu wetu atakubariki. Tupigie watazamaji wetu makofi mazuri. Bwana wabariki sana. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen.